Bana, sare unaisemaje? Kwa sababu ulitamba sana hii wiki yote, mwendo wa vigoma, mara kispika, oh, kasema wana jambo lake, oh, hatujamaliza mambo mengi.
Kispika kilikuwepo kwenye kimataifa. Kwenye hii akija kuwa kispika.
Lakini ulikuwa unanitambia kipindi kile.
Ndo nakwambia kispika kilikuwepo kimataifa. Hii sie tulikaa hivi hivi tu. Si umeona mashabiki wa Simba walivyoitika na kispika hakikuwepo? Kwa sababu hii mechi haikuwa ya kwetu. Sasa ikishakuwa ya kwetu, kwa sababu hii sio ya kwetu na kispika hakijafanya kazi, lakini umeona mashabiki 40,000 kwa mashabiki 10,000. Leo alikuwa ya mashabiki 50,000.
Nani katoa hizo
Mashabiki 40,000 kule uliona kwenye mashabiki 10,000. Kwa hiyo mechi yao, lakini Simba ndo tumejaa.
Bwana hii sare kwanza unaizungumziaje?
Kwetu sisi imetuumiza sana. Malengo yetu ilikuwa tuchukue pointi 3. Na hii pointi 3 sisi ingetuweka kwenye nafasi nzuri sana. Na tunajua kabisa ilikuwa kibarua cheupe kwa Nabi. Sasa tumekosa kumfukuzisha sisi, najua atafukuzwa na Waarabu. Kwa hiyo ina maana tumesononeka, tumecheza mpira mzuri, tumeanza kuwatangulia vizuri, wamekuja wamepata faulo, walivyopiga kipa hakuwa makini, basi waka wamechomoa. Lakini pia tumepata nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia.
Goli la Aziz Ki unalizungumziaje?
Goli la faulo ni magoli ya faulo kama goli lingine la faulo. Kama angefanya kwamba ameprocess mwenyewe mpira, amepiga sambusa, ameondoka, utasema. Lakini ukiliangalia goli la Simba wewe mwenyewe unafurahi kabisa, kama unakula biriani. Unaona zimetembea pasi hivi na hivi, mtu kabakia na mtu mmoja ameua. Kama unavyomuona Okra Simba wa vita, kila siku anajiwekea rasilimali yake kwenye kibubu. Haimbwi sana, lakini unamuona anafunga funga. Sasa itafikia hatua sasa anakwenda kwenye mbio za ufungaji bora.
Sawa. Bado upo kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Una mpango wa kushuka?
Siwezi kwa sababu hii nimepania, natakiwa nichukue ubingwa. Kwa hiyo kushuka kwangu ni najua next anayofuata Azam, na Azam ameshadondoka tayari. Kwa hiyo mimi naenda kummalizia kabisa.
Chini ya Juma Mgunda, Guardiola Mnene anaendelea kuweka ile rekodi yake ya kwamba hapotezi yeye. At least mtani amepata sare sasa. Je, tutegemee sare zitaongozana?
Waliopata sare washukuru, lakini ndo tunakwenda Juma Mgunda, sisi tunataka tumtengeneze awe kama Peter Mosimane, kwa sababu hakuwahi kupata sehemu ambayo ya timu iliyo bora. Hata alipokuwa anawafunga hata hawa yuko kwenye timu ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye timu bora na ameweza kuifikisha mbali kimataifa. Hakuwekewa malengo ya kimataifa, lakini yeye anajiwekea mwenyewe, anahakikisha anafika wapi kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Performance ya mtani sasa. Mechi ngumu ambayo iko mbele yake ni dhidi ya Tunisia Club Africain. Je, jinsi ambavyo amecheza, unaiona nafasi ya kufuzu?
Tarehe 2 yule anayocheza ni Mwarabu kweli, na yule ni mkubwa kuliko yeye, ndio maana yeye anaanza nyumbani anaenda kumalizia kule Yokohama. Kwa hiyo kazi anayo, acheze nyumbani kwake, afanye vizuri. Kufanya vizuri wawezaji, akifanya vibaya hapa kule basi ndio inakuwa bye bye. Na siku zote unajua Nabi hata uko alipotoka mechi za kimataifa haziwezi. Unaona kabisa anapocheza anagongwa, anapocheza anagongwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ndio talaka yake hiyo.
MZARAMO leo baada ya mchezo kumalizika, benchi la ufundi lote wakapiga magoti na kusali sana. Hii ina ishara gani?
Benchi kupiga magoti na kusali ndio hivyo, mechi imeisha salama, hamna aliyoumia, lakini wengine wamenaniu, basi kilichopatikana kimepatikana, unatakiwa ushukuru kwa sababu ndio mchezo wa mpira.
Inaonyesha wameshangilia sana sare.
Wenzetu wameshangilia, ndio maana ukamuona hata Didier Diarra alikuwa anapoteza muda. Unamuona kabisa anapoteza mpira, umetokea kule, ye huku kaumia. Anapoteza, kavua gloves, kila kitu. Unaona mtu anaenda kurusha mpira, anatembea. Sisi tulikuwa bado tuko kwenye moto tunawatafuta. Ina maana tuliomba dakika zingine kama zile zingekuwa 7 8 basi lolote lingetokea, lakini awali ya yote kilichokuwepo ndo kile.
Amepanga ukuta vizuri, upande ambao amepanga ukuta yeye ameshindwa kukaa katika sehemu nzuri. Aishi Manula amekuwa mdhaifu sana katika mipira ile ya free kick. Unadhani leo Manula alikuwa sehemu gani pale katika faulu?
Ndio inatokea mchezo wa mpira, unapozubaa Unafungwa. Ndio maana nikasema unaweza ukawa kipa umepanga alafu unategemea na luka hatua mbili, ya kwanza ya pili nikaguse mpira, alafu ukawa ile hatua ya kwanza ule mpira ukakuzidi ukanani. Kwa hiyo imetokea, nadhani atalifanyia kazi hilo, kwa sababu ni ukweli yeye mwenyewe anasononeka kufungwa goli kama lile.
Aziz Ki waliyemsajili Yanga baada ya kuwaona dhidi ya Simba ndo huyu Aziz Ki wa leo.
Yanga walimuona kwenye mechi ya Simba mbili zote, mechi iliyochezwa hapa na iliyochezwa kule. Sikukiona kitu alichokifanya kikubwa, labda kwenye pichi kama anafanya kama anavyofanya Chama, mpira kufanya kuwa mwepesi. Alifunga tu na sio kingine. Kwa hiyo ina maana ndo yule yule. Wakimpa majukumu mengine ambayo hayajamuona nayo ni kumkosea Aziz Ki.
Shomari Kapombe sasa hivi pengo lake nahisi kabisa mashabiki wa Simba mshalisahau kabisa. Mrisi wa Kapombe sasa hivi unaonaje kiwango chake?
Kiwango chake kwa sababu Simba haina mchezaji mbaya, kila mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo Shomari Kapombe wakati anaendelea kujiuguza majeraha yake, unaona Israeli Mwenda anafanya pamoja, kuna vitu tunavimisi cross ndizi, unaona mipira kama minne mitano alopiga cross Israeli Mwenda inaenda juu inapotea, lakini Shomari Kapombe ana uzoefu mkubwa, anaweza kupiga zile cross ukaona zikatua kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo na hakika tu huyu mdogo ataendelea, atapata experience, atakuja kufanya makubwa na yeye kama anayofanya kakake Shomari Kapombe.
Sawa. Kwa performance ya Young Africans siku hii ya leo, kwa ujumla, hem tuambie mchezaji gani ambaye amekuvutia?
Mimi sikuona kitu kwa sababu ukisema Tuisila alikuwa ile kama chizi na makopo yake, anakimbia akienda mpira umetoka safari. Lakini umekuja huku pia kwa Jesus Moloko sikuona kitu anachokifanya, anakwenda anaondoka. Kwa hiyo kwenye upande wa timu ya Yanga sijavutiwa na mchezaji yoyote mimi.
Simba.
Kwenye Simba wengi wamenivutia, wengi wamenivutia. Umemuona Agustino Okra, lakini nimemuona Muzamiru Yasini anavokata umeme. Jonas Mkude leo kaingia toleo la kwanza, kafanya vitu vikubwa kabisa, lakini Enonga Baka ukimwangalia Onyango, wote kila mtu anaona kwamba huyu kafanya kitu. Mohamed Hussein umemuona anavyoingia, lakini pia huwezi kushindwa kusema Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kafanya vitu. Sako tu kidogo alidirei, lakini kaingia dakika ndogo Habibu Kyombo nayo kafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kila mchezaji amenivutia.
Wakati anatoka Sako akawa anamuuliza kocha vipi? Shida nini? Inaonekana hakuridhika.
Lazima aseme kwa sababu ukiwa unacheza na jukwaa alafu uifanyii vitu vikubwa, basi Sako yule alikuwa kabla hajaumia sio huyu. Kwa maana kila unavogudema unatolewa nje, na akiona anatolewa na yeye anajiona mimi sio kutoka, atajiona kabisa juhudi nilionyesha ni ndogo, sasa nitaenda kuonyesha juhudi nyingine kabisa, kwa sababu kaingia Habibu. Kocha alivyokuja alikuwa na mfumo wake. Alivyoingia Habibu Kyombo kaenda kwa ajili ya mipira ya juu yote kubaki nayo, kwa sababu Moses Phiri anashuka sana kuchukua mipira chini. Mipira ya juu ulikuwa unaona anaruka yeye ni Kibangala, ikija anaruka. Kwa hiyo yule akawa yule, ikiruka ikidondoka Moses Phiri anapita.
Sawa, tumalize na hii. Mashabiki wa Simba wengi wanaonekana hakuridhishwa na maamuzi ya Kayoko. Wewe unasemaje?
Inatokeaga sisi tukichezaga na Yanga siku zote mwamuzi anakuwa ni mchezaji wa 12 siku zote. Kwa hiyo ina maana tunakaa tushayazoea hii hali. Sisi tushawahi kucheza 9 hapo na hao hao na tukawafunga, tukacheza 9 na hao hao, tukacheza 8 tukadraw. Kwa hiyo ina maana sisi tumezoea tukicheza na hawa jamaa inakuwaga tunacheza na timu yenye wachezaji 12.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mmeonewa?
Viko vipengele vingi amefanya sio vya haviridhishi.
Shukrani sana MZARAMO.
Haya sasa.